Haleluya mtakatifu. Haleluya. Haleluya mfalme wa amani. Haleluya Mungu ni mwaminifu. Haleluya Mwokozi wa milele. Asante mfalme, asante mtakatifu, asante Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana. Asante Mwokozi tunayemtegemea, hatuna mwingine. Asante jina ambalo le peke yake hilo jina ndio linatupa uhai saa hadi saa, siku hadi siku. Asante mfalme, bila wewe Bwana tungekuwa tumepotea, sio tu sisi Bwana, bali watu wote ambao tunawafahamu wameunganikana na sisi kwenye nyumba zetu. Haleluya, wale ambao mfalme, haleluya, umetaka kututumia vinywa vyetu hivi, mikono yetu, miguu yetu hii Bwana, kuwashawishi waje kwako. Sisi dunia nzima tungekuwa hatuna pa kwenda. Jehova, tunasema asante mtakatifu. Tunakuja mbele zako mfalme, tukikuwa acknowledge kwamba wewe ni Mungu, you are God all by yourself in the name of Jesus. Hakuna mwingine isipokuwa wewe. Hakuna anayestahili kuitwa mfalme isipokuwa wewe. Hakuna anayestahili jina la kuitwa Mungu isipokuwa wewe. Hakuna mwaminifu kuliko wewe Bwana. Asante kwa wema wako. Asante kwa haleluya, kwa upendo wako. Sisi ambao Bwana tumekuwa hatustahili upendo wa aina yoyote, hatustahili rehema ya aina yoyote, hatustahili neema ya aina yoyote. Bwana ukatuchagua, Bwana ukatuita, Bwana ukatutoa mavumbini. Sifa na utukufu viende kwako. Tunalibariki na kulitakasa jina lako. Tunaliinua jina lako Bwana. Jina lako limeinuka mahali pa juu sana. Sifa na utukufu ziende kwako Mfalme. Tunasema asante Mwokozi. Bwana Mungu, tunasema asante. Lakini Bwana, tunapokukaribia Bwana, tunapoinua sauti zetu kuliita jina lako, tunatambua kwamba Mfalme wewe ni mtakatifu, ni mtakatifu kuliko maelezo ambayo wanadamu wanaweza kuelezea. Jehova, tunasema tutakase, tusamehe Bwana. Tumekukosea siku ya leo Bwana, sio kwamba ni kwa makusudi. Tunaamini katika safari ya kutembea katika njia zako, kujifunza jinsi ya kuenenda sawa sawa na mapenzi yako, ile safari ya kujifunza kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Yamkini tumeumbwa kwa mwili na nyama Bwana, inawezekana kuna sehemu Bwana katika mawazo yetu, kuelewa kwetu, kudhania kwetu Bwana, pale ambapo hatujakupendeza sawa sana mapenzi yako, ukatusamehe Mfalme. Pale tumehukumu mwingine, pale tumejaji Mungu, pale tumehesabu haleluya makosa ya watu wengine kuliko sisi, katika jina la Yesu. Kule ambako Bwana tumekwazika Bwana, hata kama tukichokozwa kiasi gani, tukikwazwa kiasi gani, hatuna haki ya kusema eti tunakasirika. Hapana, tunakasirika nini? Ulishaniuliza swali zuri sana. Unakasirika kwa nini wakati unaelewa mara nyingi una deal na watu ambao hawajaongozwa na Roho Mtakatifu? Bwana Mungu, asante. Endelea kutufundisha njia zako. Endelea kutunyoosha Bwana mawazo yetu, fahamu zetu, nafsi zetu, roho zetu. Tuendelea kutusaidia zikatakaswe na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, vinywa vyetu wa Mfalme. Yawezekana tumeongea mambo mazuri lakini at the wrong time. Yawezekana tumeongea kitu kwa nia njema lakini kikamkwaza mtu. Yawezekana Bwana Mungu tumejaribu kusema huyu mtu labda nimpe moyo mahali hapa, kijana huyo, binti huyu, Bwana Mungu wa mbinguni, inawezekana kuna maneno yamepungua, hatujafikisha ujumbe ulivyotaka. Bwana ukatusamehe Mfalme. Oh, ukatusamehe Mtakatifu. Tusamehe vinywa hivi Bwana. Endelea kuvipitisha kwa kaa la moto katika jina la Yesu. Na maneno sio ya kuongea tu, hata maneno ya kuchapisha Bwana. Inawezekana kuna message yoyote ile kabla hatujatubu mara ya mwisho mpaka sasa hivi, kama message ambayo haijakupendeza, haijajikamilisha, haijakukamilisha, haijakurepresent vizuri, haijakuwakilisha wewe sawa sawa, katika jina la Yesu. Oh Mungu, ukatusamehe. Umetuambia tunatakiwa tuwe barua zinazosomeka. Inatakiwa kwa kupitia sisi interaction na wanadamu wengine, tunavyoongea na kuwasiliana na watu wengine, wanapotuangalia Bwana, inatakiwa wakuone wewe zaidi, wakufahamu wewe zaidi, wakupende wewe zaidi, katika jina la Yesu. Bwana, matendo yetu Mfalme, katusamehe pale ambapo tumepungukiwa Bwana, sawasawa na neno lako. Ukatusamehe pale ambapo Bwana hatujanyoosha njia zetu vya kutosha, kutunza utakatifu vya kutosha. Nilikuwa nikishuhudia na mtu mwingine siku ya leo kwamba Mungu viwango vyake ni vya juu sana. Haina maana kwamba haviwezi kutimilika, bali ni kwa neema yake na kwa roho yake. Bila viwango vyako Bwana Yesu ni vya juu sana. Tusikae tukajiaminisha hata dakika moja. Tuendelee kustrive for perfection. Umesema tunatakiwa tuwe wakamilifu kama ambavyo wewe ni mkamilifu. Wewe ni mtakatifu. Umesema iweni watakatifu kama ambavyo Mimi ni mtakatifu. Bwana Mungu, tutakapo hata mtu akisema kuwaza kwamba eti hii ni ngumu sana, Bwana anafanya dhambi ya kusema kwamba wewe ni muongo. Na ninachojua wewe neno lako ni kweli na amina, kwamba Mungu wewe ni mwema na mwenye uwezo sana, huwezi kutuitia kitu ambacho hakiwezekani. Bwana, tunaamini pale ulipo kila amri uliyotuamrisha inawezekana, mradi ulisema if you are willing and obedient. Bwana, mradi tusaidie tuwe tayari na tuwe watii katika jina Yesu. Bwana, tunaendelea kunyenyekea mbele hali ya mbele zako Bwana, chini ya mkono wako. Hatuji sisi wenyewe Bwana, tunaendelea kusimama mahali palipobomoka, tunaleta waume zetu, tunaleta watu wa nyumba yetu, tunaleta watu ambao Bwana umetupa, haleluya, responsibility ya kuwaombea, haleluya, siku na mchana. Wale ambao Bwana unawajua wako kwenye prayer list za kwetu, wale ambao wengine hata, haleluya, Roho Mtakatifu hajatuwekea kwa uwazi ni nani, ila tunaomba, tunaombea wale waliookoka Bwana, waliookoka hivi karibuni na waliookoka hapo zamani, wale ambao nia ya moyo wao ni kukufuata wewe na ku make it to heaven, kuingia mbinguni. Mfalme, tunakusihi waonyeshe njia yako, waonyeshe ile njia nyembamba, waonyeshe that narrow gate katika jina ya Yesu, in the name of Jesus. Bwana, kuna wale ambao wameokoka lakini Bwana hawajaijua kweli yako. Bwana, hata sisi tulikuwa mbali, bado tuna mengi ya kujifunza, lakini kuna wakati tulikuwa gizani kabisa na tunajiita jina tumeokoka, lakini unaanza kutuonya moja baada ya lingine. Kuna mtu ameokoka kabisa na anakupenda, anapenda nia ya kutembea na wewe. Mfalme, tunaomba ukweli ule uliotupa neema tukauona kweli yako, ukawape neema ya kupata ukweli. Siku ni za mwisho, muda umesonga, muda umekaribia mno. Mfalme, wasaidie jinsi ambavyo ulituletea neno lako kwa neema yako, tukastumble upon it, tukaletewa. Bwana Mungu, tusaidie na wao, Roho Mtakatifu awatamie usiku na mchana, wakakutane na kweli yako wakaielewe, sio tu kuisikia na kuielewa, bali ukawape neema na nidhamu ya kutii, utayari wa kutii, unyenyekevu wa kutii, bila kuangalia hali, bila kuangalia gharama gani, katika jina la Yesu. O Mfalme, sifa na utukufu ni vyako, sifa na utukufu ni vyako Mfalme. Bwana, tunaendelea kusema Bwana, yote unaosema na sisi watu wako Bwana Mungu, kaendelea kutupa neema, neema ya kutii na kufuata, neema ya kuendelea kufundisha watu wengine. Tusichoke. Ulinikumbusha hii ni siku za mwisho, kushuhudia watu waje kwako Kristo siku hizi za mwisho. Haleluya! Sio kuangalia hali, hatuangalii haleluya wanasema vipi, hawatuangalii wanatudharau kiasi gani, hatuangalii wanatuona waajabu kiasi gani, hatuangalii maneno yao, hatuangalii vile wanavyotushangaa. Bwana Mungu, tunakuangalia wewe, walete kwako. Ni Roho Mtakatifu ndio anavuta watu. Tunakusihi Bwana, walete kwako, walete kwako, sio tu kwa ajili ya formality, walete kwako wakasimame, walete kwako wajazie upendo, wakukupenda wewe kuliko kitu chochote katika maisha yao, wakupende na wakuthamini, wakuthamini na wakuheshimu, wakuthamini, kukuheshimu na kukuinua mahali pa juu, wakuweke wewe ndio kipaumbele namba moja katika jina la Yesu. Bwana, siku hizi ni za mwisho. Haleluya, tunaelewa kuingia mbinguni kuna gharama, wawe tayari kulipa gharama. Unalipa gharama kwa kitu unachokielewa thamani yake. Bwana, waelewe thamani ya wokovu, waelewe thamani ya kuingia mbinguni, waelewe hasara za kuingia kwenye moto wa jehanamu, mateso ya milele. Wakishaelewa Bwana, gharama zingine zote ni ndogo sana. Wanaweka heshima, utaweka heshima yao pembeni. Kama sisi wengi tumeweka heshima zetu pembeni, tumeweka sifa zetu pembeni, tumeweka kueleweka pembeni. Bwana Mungu, tunasema watu waje kwako, watu wa kuelewa wakupende. Baba, tunainua leo, siku hii ya leo, tunainua vijana Mungu. Kuna vijana Mungu wanakupenda, wanakutafuta, wanataka nia ya kukufuata wewe, wanataka nia ya kusimama katika wokovu, wanataka wakawe washindi. Mungu ulisema umewaita vijana kwa maana wao bado wana nguvu na wako imara. Baba, tunaomba uwape nguvu itokayo kwako katika jina la Yesu. Katika ujasiri huo uwape na unyenyekevu na hekima, uwape heshima o Mfalme, waheshimu maneno yako katika jina la Yesu. Viongozi uliowaweka katika maisha yao, Viongozi wanaotii neno la Mungu, wanaoheshimu na kuogopa neno la Mungu, wakasikie na kutii katika jina la Yesu. Hata mmoja wao kati ya hawa ninaowaombea Bwana, unawafahamu kwa majina na unajua wako wapi, asipotee na kusihi hata mmoja katika jina la Yesu. Bwana Mungu wa mbinguni, kuna vijana wale ambao wanasikia ile kweli lakini masikio yao yamekuwa bado yako butu. Bwana, tunaondoa ubutu huo katika jina la Yesu. Tunaondoa uziwi wa kiroho katika jina la Yesu. Upofu wa kiroho Bwana tunauondoa katika jina la Yesu. Neno lako linasema tunachofunga mbinguni tumefunga mbinguni, kimefungwa mbinguni. Kinachofungwa duniani kimefungwa mbinguni. Tunachofungua duniani kimefunguliwa mbinguni. Bwana, tunaomba ile roho zao zilizokuwa ngumu, Bwana ukazigeuze kuwa roho za nyama katika jina la Yesu. Wokovu kawatembelee, wokovu na hekima yako ikawatembelee, isiwaache katika jina la Yesu. Bwana, pepo zilizowafunga na kuwafunga minyororo, zilizofunga akili zao na fahamu zao, pepo zilizoweka wafungwa mahali kule kwa kusiko stahili, kama ni kuzimu Bwana, kama wamefungwa chini ya makaburi, kama wamefungwa kwenye miti, kwenye mapango, wamefungwa duniani, wamefungwa popote pale, katika jina la Yesu. Bwana, ulikuja to set the captives free, watu wakawe huru, tena huru indeed, huru kweli kweli, katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana, damu ya Yesu Mfalme, damu ya Yesu ikawakomboe, damu ya Yesu ikawaokoe, damu ya Yesu ikawafungue Mfalme, katika jina la Yesu. Bwana, hakuna mfungwa atakayeweza kufungwa usishindwe kufungua. Tunajua hakuna jela mtu atafungwa ya kiroho usiweza kuifungua. That one we know without a shadow of a doubt, katika jina la Yesu. Na Mungu, tunaelewa unajibu maombi, ila Bwana saa nyingine kuona katika ulimwengu wa nyama inachukua muda. Katika jina la Yesu tutaendelea kuamini, kusema Bwana Yesu unaweza. Bwana Yesu tutakushukuru ahead of time, tukijua kwamba umeshafungua na kuokoa katika jina la Yesu, tukijua umesha deliver katika jina la Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni Mungu mwenye upendo. Bwana, damu ya Yesu iliyomwagwa kwenye msalaba wa Calvary, ile kafara iliyotolewa kwenye msalaba wa Calvary ni ya kutosha na kuzidi katika jina la Yesu. Ilikuwa inatosha miaka hiyo 2000 iliyopita, inatosha sasa hivi na inatosha miaka ijayo, kama Yesu bado ataendelea kutupa muda katika jina la Yesu. Bwana, tunasema vijana hawa na mabinti hawa Mfalme, katika jina la Yesu, walete kwako, wasimamishe kwenye miguu yako kwenye mwamba ulio imara, ambaye mwamba huo ni Yesu Kristo. Kama ulivyosema kwenye neno lako jana katika Mathayo 7, Bwana Mungu, yule mwenye akili atajenga nyumba yake katika mwamba, na mwamba tunaofahamu ni mwamba ule ni Yesu Kristo aliye imara, ambaye hakuna atakayesimika miguu yake kwake ataweza kuyumbishwa. Akisimika miguu yake kwake mwanadamu, kwa kumaanisha tunajua hawezi kuyumbishwa na chochote katika jina la Yesu. Neno lako linasema ni nini kitatutenganisha na upendo wako, o Mfalme? Ni shida, ni dhiki, ni njaa, ni mateso. Hakuna chochote kitakachotutenganisha na ukweli wako. Bwana Mungu, tusisaidie, kwani kwa neema tu, ni kwa Roho wako katika jina la Yesu. Tusaidie tusiondoke katika njia yako, miguu yetu siondoke katika njia zako. Neno lako likajae ndani yetu. Neno lako linasema, ya thy word have I hid in my heart that I may not sin against thee. Neno lako nimelificha ndani yangu ili nisikutende dhambi. Mfalme, tafadhali jaza mioyo yetu neno lako, tusitosheke na tusiridhike katika jina la Yesu. Bwana Mungu, asante kwa neema unampatia Elder Kazmin Sims ya kufundisha neno lako kwa upendo, kwa kuombea watu wako. Mfalme, endelea kumtumia sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Kile ambacho Mungu umemweka mahali hapa kwa dakika na siku hizi za leo, Bwana, kikawe fulfilled, hallelujah, beyond his imagination katika jina la Yesu. Mwezeshe afundishe watu wako, wale ambao umemuitia Bwana, wale ambao watamuelewa katika jina la Yesu. Watu waje kwako, na wewe Mfalme ukapewe sifa na utukufu. Wale ambao wameitwa Bwana waokoke, wabatizwe in the name of Jesus, wabatizwe in Jesus name, wawe infilled with the Holy Spirit in the name of Jesus, na wasimame katika wokovu, watembee, wakimbie mbio hizi Bwana, mbio hizi kukimbilia Bwana ufalme wa mbinguni, mbio hizi Bwana kukimbia na neno lako, wakimbie kama eagles katika jina la Yesu. Sio kwenda kusuasua wokovu wa kusuasua, mtu anaenda mbele anarudi nyuma. Bwana, waende mbele na wasonge mbele, wasiangalie nyuma. Tunakumbuka mke wa Lutu aligeuka kuwa mnara wa chumvi katika jina la Yesu. Tuende mbele, tusiangalie nyuma, tukiamini Mungu wetu tunayemwamini ni Mungu aliye hai, ni Mungu wa Abraham, Isaac and Jacob, ni Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, ni Mungu ambaye asiyeshindwa. Yeye ni Mungu ambaye aliwaongoza watu wake. Haleluya, kwa haleluya, Mungu wa mbinguni. Tena Marko Shaya na Mataya kule jangwani aliwaongoza kiasi kwamba miaka yote ile hakuna ambaye viatu vyake vilichakaa. Katika jina la Yesu tunasema Bwana asante. Endelea kutuongoza Bwana kwa njia zako siku hizi za mwisho. Ni mambo mengi yanaendelea, tunaelewa. Ni mambo mengi shetani ana roll out, tunaelewa. Kuna mengine tunayaona na tunayapitia, tunaelewa katika jina la Yesu, lakini neno lako halitapita kamwe. Neno lako litasimama hapa na litafanya kazi. Kuna wale ambao ulipaswa kuwaokoa. Kuna wale ambao ulijua toka mwanzo wa ulimwengu huu wanapaswa kuokolewa. Bwana, tunakusihi na wale ambao hawakuwepo kwenye njia, hawakuwepo kwenye plan. Lakini Mungu, tunapaswa katika maombi haya tuombe ili waeje kwenye njia yako waokolewe. Mfalme, hukuja ili nafsi zipotee. Bwana, nia yako ni watu waokolewe. Ndio maana ulituletea mwanao Bwana Yesu Kristo afe msalabani tupate njia ya wokovu. Tunaomba wale ambao Bwana hawakutegemewa kuokoka, Mfalme waokoe please. Waokoe, waache shingo zao kuwa ngumu, wakupe maisha yao katika jina la Yesu. Wafunulie neema zako, wafunulie kweli yako katika jina la Yesu. Wakupokee Bwana. Wanasema onjeni muone Bwana ni mwema. Waone kwamba Mungu katika njia yako sio a bed of roses, sio njia yenye pesi tu tambarare, ila katika yote yale kupitia katika kutembea na wewe, yote ni mema, yote yanapendeza, yote yanabebeka. Mfalme, tupe vifua vya kubeba, Mfalme wa mbinguni, katika jina la Yesu. Tupe vya kubeba kwa jinsi utakavyotuwezesha. Nira yako ni nyepesi, kwa maana ulituambia mizigo yetu ikiwa mizito tunakuletea wewe Bwana, utatusaidia kuibeba katika jina la Yesu. Mtakatifu, tunainua watumishi wengine wa Mungu Mfalme, unawajua pale walipo, wanaohubiri injili ya kweli. Jehova, tunawaombea Bwana, waendelee kuwasaidia, kuwatia nguvu, walinde, wafunike na hila za yule mwovu, waweke salama. Adui anapokuja njia moja dhidi yao akasambaratishwe njia saba katika jina la Yesu. Bwana, tunaomba uwepo wako Bwana, upako wako ukazidi kujaa ndani yao, neno lako likawe dhahiri ndani yao, wakaweze kufundisha watu wa Mungu Bwana, watu wa Mungu wakaponywe, watu wa Mungu wakakombolewe, watu wa Mungu wakaokolewe katika jina la Yesu. Watu wa Mungu wakajua jinsi ya kukutii na kutembea na wewe Mfalme, katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunalinda Bwana, tunaomba ulinzi wa nyumba zao, ndoa zao Bwana, watoto wao, kila kinachowahusu. Wasaidie safari yao Mungu ikawe ni nyepesi, walinde maisha yao yasikatizwe short na yoyote yule aliyekuwa ni agent wa adui, chochote kile, hila za yule mwovu na huduma zao ulizowaitia Bwana, shetani asije kuzikatisha hapo katikati kwa njia yote ile katika jina la Yesu. Wahifadhi Mfalme, damu ya Yesu inanena mema kwa ajili ya watu wako. Wahifadhi Mtakatifu wa Israeli, tunakusihi walinde, wahifadhi katika jina la Yesu. Wale ambao wanahitaji Bwana, wanahitaji ni maombi, wanahitaji ni msaada, haleluya, wa kuweza kuwafikisha kupeleka injili mahali panapotakiwa. Fungua milango kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, Mfalme, katika jina la Yesu. Haleluya. Fedha na dhahabu zote ni mali yako, vyote kwako vinawezekana. Hakuna bajeti iliyo kubwa isiyowezekana Mfalme, katika jina la Yesu. Tunasema asante Mungu. Kama ulivyowaita Mungu, waitie resources wanazozihitaji, wapatie vile wanavyohitaji Bwana, zana za kazi, vitendea kazi, usafiri, haleluya, mahitaji yote wanayohitaji, kutoa neno lako. Zaidi yote Bwana, uwepo wako kajae ndani yao katika jina la Yesu. Wawezeshe Mtakatifu wa Israeli, in the name of Jesus. Tunaomba ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe Bwana. Ufalme wako uje katika nyumba zao, ufalme wako uje katika haleluya maisha yetu siku za leo na nyumba zetu na maeneo tunayoishi. Ndicho maana Bwana tunaendelea kuomba Mfalme, damu ya Yesu kaendelee kutandaza kwenye ardhi tulizopo, itandaze kwenye anga tulilopo katika jina la Yesu, itandaze kila eneo linalotuhusu katika jina la Yesu, itandaze na kulinda wale ambao Bwana umewawekea ndani yao kutuombea.
Hali katika jina la Yesu. Wale ambao wamewekea ndani yao Bwana kusikiliza, haleluya mtakatifu, katika jina la Yesu. Wale ambao wameweka ndani yao kukutafuta kwa roho na kweli, Baba Mungu wawezeshe, wafunike, walinde, wahifadhi watu wako. Tupe hekima, tupe mbinu, tupe njia. Mipango ya shetani inayopangwa unaifahamu fika. Bwana, tupe njia zitokazo kwako, mbinu za kutoka kwako, ili Mungu tukatimize mapenzi yako Bwana. In the name of Jesus, Baba Mungu wa mbinguni. Mfalme wa mbinguni, wale wanaosikiliza Bwana maombi haya Bwana, ni wakati wa usiku. Tunaomba wale ambao leo ni Ijumaa, wengi wako katika mikesha. Bwana Mungu, wape nguvu ya kukesha mpaka asubuhi katika jina la Yesu. Wape neema ya kukesha mpaka asubuhi katika jina la Yesu. Waombe Bwana, waombe sawasawa na mapenzi yako. Kama ni kuabudu, kama ni kusifu, sifa na utukufu viende kwako wewe peke yako Bwana. Uwepo wako huwa hautoshi, uwepo wako huwa bado unatuacha tuna kiu katika jina la Yesu. Uwepo wako unafariji, uwepo wako unapendeza, uwepo wako ni mwema, uwepo wako unaponya wewe Mfalme katika jina la Yesu. Uwepo wako unahuisha, Mtakatifu wa Israeli, katika jina la Yesu. Endelea kuwatia nguvu watu wako leo Ijumaa, na usikeshe tu leo. Kuna siku strategic Bwana, nakupenda jinsi ambavyo kuna siku tunaamka hatujui, unatamka tu unasema leo, leo unafunga, kwa sababu shetani hatuwezi kumpa pattern. Shetani hapaswi kujua ratiba yetu katika jina la Yesu. Tunamshtusha siku ambazo hadhani katika jina la Yesu. Ni mara ngapi kwa wiki? Haleluya! Roho Mtakatifu ndio anafahamu. Bwana Mungu, asante, tupe mbinu za kupambana vita vilivyo vyema, tukipambana na yule adui siku hizi za mwisho katika jina la Yesu. Mfalme, asante kwa ajili ya neno la ukweli, maneno ya ukweli yanayokuja kwa ajili ya kina mama, kuwafundisha njia ya wokovu, njia ya utakatifu, kutunza utakatifu ndani na nje, kwa sababu wakina mama tunalea watoto, wakina mama tunatunza nyumba, wakina mama tunatunza waume zetu katika jina la Yesu. Wakina mama ndio tunatunza mazingira katika nyumba zetu, tunapika vyakula katika jina la Yesu, tunatafuta haleluya mahitaji ya watu wetu wakawe na afya njema, wakawe salama. Mfalme, tufundishe njia zako, utakatifu wa ndani na nje. Bwana Mungu, tutakaposimama mbele zako, tunatakiwa kubeba familia zetu kwa maombi, kubeba watoto wetu kwa maombi, ndugu zetu kwa maombi. Tuwe ni kina mama tunaosimama tunastahili Bwana, ukaturehemu kwa neema yako, ukatusikie Mfalme. Sio kwamba tunastahili sana, sio kwamba tu watakatifu sana, bali kwa rehema zako O Mungu, ukatuguse, ukatusikilize katika kiti chako cha rehema katika jina la Yesu. Tunaomba kina mama Bwana wanaosikia kweli yako na bado wanatatizwa na ile kweli wanaoisikia, Bwana ukaseme nao kwa kina, asipotee mtu baada ya kusikia ile kweli ya Injili, asipotee mtu baada ya kusikia ameelekezwa jinsi ya kutunza utakatifu ndani na nje. Wale ambao ni mara ya kwanza kusikia neno hili, Mtakatifu wa Israeli, waende wakafanye research wenyewe, waende ukawaongoze katika mafundisho yaliyo sahihi, wakatunza utakatifu ndani na nje. Kuna wale wanaokupenda wanakutafuta, ila bado maarifa, watu wako wanaangamia kwa kukosa maarifa. Neno lako linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Neno lako linasema. Mfalme, endelea kutupa maarifa yako. Maarifa haya ni kila siku, kila siku mpaka Bwana Yesu atakaporudi, kila siku mpaka tutakapofunga macho, unatufundisha hatua kwa hatua. Bwana, tunasema jina lako liheshimiwe, jina lako liinuliwe katika jina la Yesu. Bwana, hapa tunasema ni mwisho wa wiki, ndiyo Mfalme, tunasema asante kuanzia mwanzo wa wiki mpaka leo. Hakika umetuonesha rehema, hakika umetuonesha upendeleo wa ajabu. Kuna wale ambao hawajamaliza wiki hii Mfalme, kuna wale ambao sasa hivi wako kwenye kitanda cha mauti, kuna wale ambao sasa hivi wanapumua kupitia ventilators, wanatumia oxygen mask, o Mungu, wanatumia nasal cannulas katika jina la Yesu. Sisi tuko tunapumua hewa yako bila wasiwasi wowote. Mfalme wa mbinguni, tunatumia viungo vyetu sawasawa na vile ambavyo napenda kufanya kazi zetu za kila siku. Kuna yule ambaye sasa hivi Baba hawezi kusogea, kuna mwingine ana stroke, kuna mwingine ni mgonjwa. O Mfalme, warehemu watu wako, wasasaidie watu wako Mfalme. Kuna walioomba maombi, unawajua kwa majina, siwezi kuwataja majina hapa, ila nitaendelea kuwainua. Bwana, ukawaponye Mungu, sio wao tu, bali na zile prayer request walizozileta. Mfalme, ukakumbuke watu wa nyumba zao, uoko tena masaya na taya. Baba, sio kwamba wanastahili Baba, bali huwa nakusihi tuoneshe mercy we do not reserve. Mercy we do not deserve, O God, katika jina la Yesu. Tuoneshe rehema tusiyostahili Bwana. Bwana Mungu, tuoneshe Huruma tusiostahili katika jina la Yesu. Watu wako ninawainua Mfalme, ninaomba Bwana damu ya Yesu iliyomwagwa kwenye msalaba wa Calvary, kwa ile mijeledi aliyochapwa Bwana Yesu, wameponywa. By the stripes of Jesus Christ of Nazareth wameponywa. Kwa neno lako Mfalme wameponywa katika jina la Yesu. Yule ambaye hawezi kuongea lakini akili yake fahamu ipo, Mungu Mwana, inawezekana ana aphasia tu lakini akili yake iko. Bwana akuangalie wewe, aite jina la Yesu, aite jina la Yesu, atumie neno la Yesu, jina la Yesu, akitubu, akitubu na kutengeneza na wewe katika jina la Yesu. O Mfalme, ponya watu wako, gusa watu wako. Asante Mungu, asante Mfalme wa Israeli, asante Mtakatifu. Bwana, kuna ambao wamesikia kuna taarifa, wale ambao Bwana wamepoteza ndugu zao, Bwana Mungu tunaomba ukawakumbatie wewe mwenyewe, ukawafariji wewe mwenyewe katika jina la Yesu. Huu ni wakati wa kuendelea kujitathmini. Bwana Mungu, tutaishia wapi? Bwana Mungu, tutaenda wapi? Siku ile ya mwisho kila mtu ikifika, Bwana tusaidie, uwe ni muda wa kutengeneza na wewe. Tunaliheshimu jina lako, tunalibariki jina lako, tuna acknowledge wewe ni Mungu peke yako, hakuna anayefananishwa na wewe, hakuna hata anayekukaribia Bwana, even by afar, katika jina la Yesu. You are highly exalted above all the earth, O God. Heaven and earth is filled with your goodness. Sifa na utukufu viende kwako Baba. Tunakusihi maombi haya Baba. Mungu wa mbinguni, tunaomba yale ambayo unaona imestahili kuyajibu wakati huu, tunakusihi endelea kutujibu. Malaika wako wakawe kazini Mfalme, katika jina la Yesu. Yale ambayo tutaendelea kusubiri majibu, tutasubiri kwa heshima na unyenyekevu. Tutasubiri tukisema Bwana wewe ni mwema. Tutasubiri tukisema Mfalme wewe unaweza na mamlaka. Tutasubiri tukisema wewe ni Mungu kuliko, haleluya, uwezo tunaweza kuelezea kwa maneno ya kibinadamu. Sifa na utukufu viende kwako Mfalme. Tunafunika maombi haya kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na pale ambapo katika kuongea kwangu nimepungukiwa maneno ya kibinadamu, ninamsihi Roho Mtakatifu aendelee kunijazia pale ambapo nimekosea kuomba, sijaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Tunakusihi Mfalme, tunakutakasa, tunakuinua, tunakuheshimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tukiomba na shukuru. Tuendelee kutupa nguvu ya kuomba tunapoendelea maombi yetu binafsi. Sifa na utukufu viende kwako Mfalme. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina, amina na amina.